Mwezi ni Januari, ni mwaka wa 2022. Mie ni MelodySinzore, mama polisi. Ruto Raila in fierce battle for governors. Ukurasa wa 4 na wa 5 gazeti la Daily Nation. Unaambiwa sasa hapa mshike mshike, vuta ni kuvute, kung'eng'ania kung'eng'ania, wanang'eng'ania magavana. Naibu Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga wanang'eng'ania magavana. Ng'eng'ania, ng'eng'ania, ng'eng'ania baraka za Bwana. Hawa wanang'eng'ania, ng'eng'ania, ng'eng'ania magavana wa Kenya. Ukurasa wa 4 na wa 5. Soma taarifa hizo kikamilifu. Taarifa zingine katika ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation. August polls, new taxes and COVID-19 to drive up cost of living. Sasa inabidi ujitayarishe na mapema, manake maisha yanaenda kuwa magumu zaidi, gharama ya maisha inazidi kuwa ghali. Kuna nini? Kuna uchaguzi mkuu wa kitaifa baadaye mwezi wa 8 mwakani. Kuna COVID-19 ambayo kila uchao inazidi kusumbua ulimwengu, hata sio taifa tu. Alafu pia kuna ada ambazo sasa ndio hizi zinajitokeza mpya mpya, manake serikali lazima itafute pesa. Kwa hiyo inabidi ufunge mkanda tumboni kwa umahiri zaidi, manake gharama ya maisha itazidi kuongezeka. By the way, they forgot to mention kuna terms 4 za wanafunzi. Watoto wataenda shuleni mara 4 kwa terms 4. Daily Nation, soma taarifa hizo katika ukurasa wa 12. Sikia ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Grandson wants Moi's and his father's wealth. Kuna mjukuu wa hayati aliyekuwa rais wa taifa letu tukufu Baba Moi. Sasa kuna mjukuu amejitokeza anasema he, hata sisi tukumbukwe. Anataka pia na yeye mali kidogo kutoka kwa babu. Ni mali ya babu. Anataka mali pia. Soma katika gazeti la Daily Nation taarifa hizo. The Standard, taarifa ni zile zile sawa na Daily Nation zilizopewa kipaumbele. Battle for governors as 25 back Raila bid. Mara 25, mara 27, mara 30. Battle for governors as 25 back Raila bid. Suliona hiyo jana? Taarifa ni hizo hizo. Second chance for voters. Wakenya jamani, mnaomba mjitokeze mwende kujisajili kama wapiga kura. Mmepewa tena nafasi nyingine. Kuanzia jana ndo hii shughuli inaendelea. IEBC wamefungua tena vituo vyao kuhakikisha kwamba kama haukuweza kujisajili uweze kwenda kujisajili. Kumbuka ni shughuli ambayo itaendelea hadi tarehe 6 mwezi Februari, na kuna angalau takriban Wakenya milioni 4.5 ambao IEBC inawalenga. Hilo talizungumzia kwa undani zaidi kwenye kikao cha JamboKenya.